Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, siku leo msanii Ommy Dimpoz ameamua kuzungumzia kuhusiana na penzi la msanii Diamond pamoja na msanii Zuchu. Ukiangalia ebana, hii kapo imekuwa ni kapo ya mwaka. Tunaweza kusema watu wengi sana wanaifuatilia hii kapo kwa kiasi kikubwa sana. Labda tunaweza kusema kwa sababu tu msanii Diamond ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri, lakini pia Zuchu na yeye pia ni msanii mkubwa, hivyo basi tunaweza kusema kazi zao zimeendana, lakini pia wao wawili pia wameweza kuendana. Sasa tunafahamu Ommy Dimpoz ni mtu wa karibu sana na msanii Diamond Platnumz, na mara nyingi sana tunamuona wakiwa wana enjoy, wakiwa wanaenda klabu, wakiwa wanaenda kuenjoy na kufanya mambo tofauti tofauti, mengine ni yakiwa ni mambo ya maendeleo, kwa sababu ukiangalia Ommy Dimpoz na yeye pia ni msanii wa sanaa ya muziki, hivyo basi huenda kuna namna fulani anatamani kufanya kolabo na msanii Diamond Platnumz ili mradi afanikiwe. Na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza maneno kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ommy Dimpoz kwa sasa hivi ameamua kuwa karibu na Diamond kwa sababu tu amekwisha ona kuna mafanikio ambayo Jux ameweza kuyapata baada tu ya kutengeneza ukaribu na Diamond, baadaye na kufanya ngoma tofauti tofauti na msanii Diamond Platnumz, na unaweza kuona mafanikio makubwa sana Jux ameyapata baada tu ya kufanya ngoma nyingi sana na msanii Diamond. Ukiangalia ngoma yake ya Enjoy, ukiangalia ngoma yake ya Ololufemi na ngoma nyingine nyingi sana ambazo amemshirikisha msanii Diamond Platnumz, kwa kiasi kikubwa ni ngoma ambazo zimefika mbali, lakini pia zimempa mafanikio makubwa sana msanii Jux. Sasa huenda hii mbinu ambayo Jux ameitumia kuwa karibu na Diamond na baadaye basi kumtumia kama faida katika sanaa yake ya muziki, huenda Ommy Dimpoz na yeye pia akawa ni mtu ambaye anatamani sana kuwa na msanii Diamond Platnumz kwa karibu, ili mradi tu katika sanaa yake ya muziki na yeye aweze kufanikiwa kama ambavyo msanii Jux amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa siku ya leo bana, Ommy Dimpoz amezungumza jambo la kushangaza sana. Anakuambia penzi la Diamond pamoja na Zuchu bana ni penzi la kweli. Kwanza kabisa anakuambia wakiwa pamoja na Diamond, labda wameenda klabu au wameenda kuenjoy mahali au kuogelea, anakuambia haipiti nusu saa msanii Zuchu hajampigia video call msanii Diamond Platnumz. Sasa Ommy Dimpoz anakuambia sometime tumekaa zetu tumechill, sisi hatupigiwi na wapenzi yetu, lakini Zuchu ghafla tu ameshampigia msanii Diamond video call. Anakuambia mpaka jamaa anafikia hatua ana mind, anakasirika, anasema mbona nyie hampigiwi hamsumbuliwi, lakini mimi nasumbuliwa mara kwa mara. Tukamwambia jamaa yetu bana, unapendwa, mheshimu sana huyo mwanamke kwa sababu anakupenda, kwa sababu anakutakia mema, na ndio maana anakupigia simu za mara kwa mara. Lakini pia kitu kingine Ommy Dimpoz amezungumza, anakuambia kwamba huenda watu wanazungumza vibaya kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa yao kuwa ya ghafla ghafla, wengine wakiwa wanadai ni ndoa ya mchongo, ni ndoa ambayo msanii Diamond anajua kabisa itavunjika muda wowote, na ndio maana hakutamani kutumia gharama. Lakini Ommy Dimpoz anakuambia ndoa ya Diamond pamoja na Zuchu ni ndoa ambazo zitadumu kwa sababu tu yeye binafsi ameshaona, ameshakuwa karibu na Diamond, ameweza kuona mawasiliano ya karibu kati ya Diamond pamoja na mke wake kipenzi Zuchu, na namna ambavyo anakuambia Zuchu anamhendo Diamond moja kwa moja, msanii Diamond hawezi kabisa kumwacha msanii Zuchu. Huenda Ommy Dimpoz amezungumza hayo maneno kwa sababu tu yupo karibu na msanii Diamond Platnumz au ni rafiki yake au kuna kitu gani ambacho Ommy Dimpoz labda ametuficha, lakini ukweli ni kwamba Ommy Dimpoz anakuambia Diamond pamoja na Zuchu wana mapenzi ya kweli na ni watu ambao wakiishi pamoja basi wanapata mafanikio makubwa kiukweli. Ommy Dimpoz anakuambia pia nyota zao zimeendana, kwa sababu ukiangalia Diamond ameshakuwa na wanawake wengi sana tofauti tofauti, lakini hakuna mwanamke ambaye ameweza kumuingizia faida au ameweza kumsababisha sanaa yake ya muziki ikafika kimataifa kama msanii Zuchu. Huenda kwa sababu tu Zuchu na yeye career yake ni ya muziki, anamshauri vitu vingi, wanapanga vitu vingi, wanafanya maendeleo makubwa zaidi na zaidi, ili mradi tu sanaa yao ya muziki iweze kufika mbali zaidi. Lakini pia Ommy Dimpoz anakuambia anatamani sana kuwa na mwanamke kama Zuchu kwa sababu ni mwanamke mwenye akili, na ndio maana mpaka leo hii tunamuona msanii Diamond hajataka kumwacha, na yeye pia ameweza kufika mbali zaidi katika swala lake zima la kimuziki, ameweza kufika kimataifa zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Sochia maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.